Gevido TV, kila kitu hadharani.
Bwana, inakuwaje mfuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube ya Gevido TV? Bwana, leo nipo kipande fulani, kipande cha Mbagala Toangoma. Tuna maswali kama mawili matatu tunaenda kuwauliza wakazi wa huku. Swali la kwanza ambalo tunaloenda kuwauliza wakazi wa huku, nini maana ya toinyo? Pia tunaenda kuuliza nini neno kwa Mpalange lina maana gani? Alafu neno maana neno kubemenda ina maana gani? Twende pamoja nikiwa na director yangu hapo Shalma, toto la mama Doe, tupo pamoja ise.
Ni mtu ambayo alopungukiwa na akili.
Okay.
Maana
Ya kubemenda.
kumemenda. Bwana, mimi kwa upeo wangu mimi ninavyojua maana kumemenda ni mtoto ambayo aliokosa lishe.
Neno toinyo maana yake kwa mimi ninavyojua, yani ni mtu, Kiswahili cha kawaida, ni mtu king'ong'o.
Ndio.
Kwa Mpalange, yani tukichukulia kiundani katika mji wetu huu, yani kijiji kilikuwa kipo nyuma sana, yani ya mji wa Dar es Salaam, ina maana kulikuwa kupo nyuma sana, hata kwa ukuaji wake, yani ulikuwa umekuwa mdogo mdogo sana kinyuma.
Ndio. Mji wetu watu wa Ngoma, mji wetu wa Dar es Salaam. Okay, sawa. Okay. Okay. Kwa manake
Kwa hiyo ndio maana hata watu wanachukulia mazingira kwa Mpalange yani ni nyuma
Mpalange ni nini?
nyuma.
Nyuma. Nyuma nini sasa? Pale watu wengi wanaweza akajiuliza nini maana Mpalange? Wewe ushasema maana yake ni nyuma.
Sasa utafsiriji sasa wa mtu unaweza kuchukulia kama mji ambao ulikuwa nyuma.
Ndio. Nyuma.
Ukimwangalia mwanadada kanona, unaweza kusema kwa Mpalange kwa nyuma kanona.
Kwa Mpalange kwa nyuma. Okay,
Kwa Mpalange au neno Mpalange na kwa neno kwa Mpalange, kwa uelewa wangu mimi, huo mji ambao unaitwa kwa Mpalange ni sehemu ambako kuna milima na mabonde.
neno kwa Mpalange au yes, kwa Mpalange. Okay, ni milima na mabonde, lakini pointi yako ya msingi kabisa neno kwa Mpalange ni milima na mabonde au ni ipi yani?
Na mabonde. Yani kwa pointi yangu ni sehemu yenye milima na mabonde.
So na milima na mabonde.
Ndo.
Bado tunazunguka mtaa wa Ngoma hapa. Nimeshatoka kwenye kijiwe cha bodaboda pale Kijionongwa kinaitwa. Kwa hiyo bado tunaendelea kuzunguka hapa hapa pande za Toangoma, tunaweza kujua maana halisi ya maneno yetu matatu ambayo leo hii yametuleta mtaani. Nyuma ya kamera yupo ndugu yangu hapa, damu yangu wa nguvu kabisa, Shalma, director Shalma, toto la mama Doe from Mwanza mmoja hivi.
Kwa Mpalange kwa ninavyosikia, ni hao wanaoliwa huko nyuma huko.
Kwa Mpalange.
Kwa Mpalange ina maana gani?
Mimi sinapajua sehemu moja huko Buza.
Buza.
Ndio panaitwa kwa Mpalange.
Kwa Mpalange.
Bemenda.
Neno kubemenda unajua maana yake?
Hapo kuna mawili hapo.
Swali la kwanza.
Kubemenda sawa sawa, labda inawezekana mke wangu kwa mfano, si ndio hivyo?
Ndio.
Labda amejifungua mtoto kabla hajakuwa, si ndio hivyo? Alafu nikatembea naye kwa mfano, alafu nikampa labda mimba tena. Hapo sasa kubemenda. Ukisema kwa Mpalange, kuna sehemu kubuza inaitwa kwa Mpalange.
Ndio.
Ila kwa sisi vijana tuseme, mtu anaposema oh, kapeleka kwa Mpalange, tunamaanisha labda mtu anayefanyaje? Anayefanya kinyume na maumbile.
Bwana Video Boy hapa, Baba J. Bwana, bado nipo pande za Toangoma kwa Sako hapa. Nimesimama na dada yangu fulani hivi, mtoto amazing sana, katisha sana.
Kubemenda ni kitu chochote kilichokosa matunzo mazuri, aidha mtoto na hata biashara unaweza ukaibemenda vile vile, kwamba yani kimekosa yani kuna kitu ambacho mfano kama mtoto kuna vitu ambavyo amekosa mpaka anafikia hatua ya anakuwa labda anadhoofika.
Yes. Okay. Ndio. Ndio.
Mimi nahisi ni hivyo.
Hivi bado tupo za Toangoma kwa Sako magengeni hapa. Bwana, nipo katika biashara moja hivi, mambo ya mikuku mikuku hivi, nimekuta kuna mteja mmoja na muhusika biashara yetu hapa.
Kwamba hayo maswali inawezekana kuta swali moja ikaingiana mara mbili, lakini kwamba naweza nikalijibu kama ninavyojua mimi.
Swali gani labda mfano?
Sasa naweza nikajibu kwa Mpalange au kubemenda.
Ndio. Kubemenda.
Kubemenda nataka tafsiri kubwa sana kuliko kwa Mpalange. Mpalange naweza kuongea au tuka tumekosea.
Hapana, mimi nataka hayo maswali mawili, neno kwa Mpalange na neno kubemenda, ningepata majibu kutoka kwa kweli kabla hatujamia kwa blaza. Neno labda kwa Mpalange lina maana gani neno Mpalange?
Hayo ni kwa Mpalange ni kwanza hapa kwa maeneo ya Mbagala ni eneo, isipokuwa na misemo yao vijana sasa hivi maana kwa Mpalange.
Kwa Mpalange sasa sisi nataka tujue eneo lipo sehemu gani na maneno ya vijana ni maneno gani haya. Neno la kwanza tuambie moja baada ya nyingine.
Bwana, yani kwa Mpalange hapa ipo maeneo kama unaondoka kwa Mama Kibonge. Buza sema unapitia maeneo ya Mbagala Mafoma, unaenda Japanda nani Nzasa, Unaingia pale ndo kuna mteremko ule au bonde kali inaitwa kwa Mpalange.
Pale ndo kwa Mpalange pale. Okay, sawa. Kwa hiyo basi tuende katika maana nafasi ya vijana wanavyoita neno kwa Mpalange au Mpalange ina maana gani?
Yaani kwa Mpalange kwamba ile kiara akiona ule kuna mzigo, yani dada anatembea mzigo mkubwa ule, anasema hey, yule pale anaenda kwa Mpalange. Sio kama anaenda kwa Mbagala.
Yaani maana maana nishapata bwana mtazamaji, nishapata maana Mpalange, maana yake ni vilima na mabonde, si ndio?
Yaani ana mambo yao kishenzi. Mambo ya kishenzi shenzi alikuwa anatikisika tikisika huko nyuma, basi anakuambia yapo kwa Mpalange.
Mimi naweza kujibu hata kumemenda kwa sababu kumemenda ni kawaida, yani ni ya uzazi.
Ndio.
Hilo ni ya uzazi.
Ndio.
Ukiwa mtoto wako ni mdogo na mmemenda, unamharibu. Yani maana kuharibu familia.
Kubemenda.
Hilo swala lina mambo mengi. Kwa sababu kumemenda, kawaida kumemenda mimi ninavyojua mimi. Endapo wewe una mtoto wako umememenda, umemharibu. Ndio ninavyojua.
Okay. Na kubemenda inatokana na jambo gani kufanya mpaka mtu anafanya kubemendwa?
Si unavyochukua unapokuwa na familia yako.
Ikafanyika ndio mtoto anakuwa amebemenda, si ndio hivyo?
Endapo unatoka nje ya ndoa yako.
Ah, kwa hiyo unaniambia kubemenda hata kama mke wako unafanya vyovyote vile umbemendi mtoto.
Uko na mke wako safi. Lakini ukitoka nje kwa ndoa yako,
Blaza, ni kweli? Blaza, naomba utusaidie hilo swali. Hivi ni kweli kubemenda kama kubemenda ni nje ya familia ndo unabemenda au hata ndani ya familia?
Yaani ikiwa stani kwamba ni kubemenda ni popote inafanyika hilo swala. Kwa mke au kwa wala.
Sasa inakuwaje blaza hapo umetuambia ndugu yangu? Mteja wako katuambia swali hilo, sio swali hilo kwamba hata kama ndani ya familia mtoto mbemendi kweli? Hivi kweli inaingia kweli?
haiwezekani. Sababu ni mke wako yule.
Ah.
Endapo natoka nje ya ndoa. Ninavyojua mimi.
Bwana Masai, samahani kidogo nakuomba mara moja hapa. Bwana Masai, inakuwaje?
Bali.
Hebu sogea kidogo, sogea chini kidogo bwana. Unajua maana wewe mrefu ushakuwa mrefu hapa, unajua. Bwana unaitwa nani jina lako?
Naitwa Minyi, naitwa Minyi.
Minyi, unaitwa nani?
Minyi. Minyi.
Bwana tupo na bwana Minyi hapa. Minyi, inaitwa anaitwa nani?
Minyi.
Minyi. Ndio maana anaitwa nani?
Minyi.
Bwana Masai bwana. Bwana amefurahi sana jina lako. Unaitwa nani umesema?
Minyi.
Minyi nani maana nataka majina yako matatu. Minyi, Minyi nani nani? Unajua?
Minyi. Mimi naitwa Minyi.
Yaani jina la baba yako na babu yako.
Ah, Samueli.
Minyi nani nani nani?
Kubembenda.
Safi.
Yes, kubemenda.
Kubembenda.
Kubemenda.
Au kwa Mpalange.
Au kwa Mpalange au neno toinyo.
Oye ya toinyo.
Toinyo. Swali gani?
Mengi.
Swali gani ambapo unaweza kulijibu hapo?
Ngi. Oye, mimi ajua rafiki yangu. Sasa wewe Mpalange, Mpalange ndo nini?